Ndugu wananchi na wageni waalikwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea kuimarisha na kujenga miundombinu mipya ya kuhifadhia mazao ya chakula kwa lengo la kuwa na uhakika wa upatikanaji wa chakula kwa wakati, kulinda afya ya jamii na kuimarisha biashara ya mazao. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, sote tunatambua kwamba chakula ni miongoni mwa mahitaji muhimu kwa maisha ya binadamu na ustawi wa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Serikali imelipa kipaumbele suala la usalama wa chakula, kwani ukizingatia matatizo mengi yanayoweza kutokea si tu kwa afya nyingine bali kwa kukosa chakula kisicho salama. Hii ni nguzo muhimu katika kuwezesha nchi kuwa na uhakika wa chakula. Kwa maeneo mengine hakuna uhakika wa chakula ikiwa chakula kilichopo sio chakula salama. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na hayo pia natambua nafasi na mchango wa sekta ya utalii kwa uchumi wetu. Hivyo ni wazi kwamba biashara ya utalii itaendelea kuimarika pale ambapo wageni wetu watakuwa na imani muda wote wa kuwepo Zanzibar, pale ambapo watapatiwa chakula kilicho salama. Hivyo hawawezi kupata madhara yatokanayo na ulaji wa chakula kisicho salama. Kwa hivyo serikali kutambua hilo imeamua kuimarisha miundombinu hii ya uhifadhi wa chakula kwa faida ya wananchi walio wengi pamoja na wageni wetu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ni matumaini yangu ya kwamba ghala hili pamoja na miundombinu yake itatunzwa vizuri kwa ajili ya matumizi sahihi ya muda mrefu. Vile vile napenda kuchukua nafasi hii kuwaelekeza wote watakaopewa dhamana ya kusimamia ghala hili watambue kwamba wanatakiwa kujali thamani ya fedha iliyotumika kutoka serikalini na matokeo ya kukamilika ujenzi huu, pia kulitunza na kulienzi ghala hili kwa matumizi endelevu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, napenda kuhakikisheni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayosimamiwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, itaendelea kufanya jitihada ya kuongeza maghala mengi ambayo yatahifadhi chakula kwa njia ya usalama, kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha kutosha, lakini pia chenye ubora na kinachozingatia lishe kwa wananchi na watoto wetu.
Tupige makofi matatu.
Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana Wizara ya Kilimo, Maliasili na Mifugo, kwanza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Shamata, lakini pili watendaji wote ambao wanaongozwa na Katibu Mkuu wa wizara hii, ndugu yetu, kaka yetu Ali Hamis, kwa utendaji uliotukuka, nawaambia hongereni sana. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana afisa mdhamini Wizara ya Kilimo Pemba kwa kuhakikisha kwamba anasimamia ujenzi huu kukamilika kwa wakati, na kwa kweli tunajionea. Niseme tena, Wizara ya Kilimo hongereni sana. Tuwapongeze tena wakandarasi wetu kutoka JKU kwa kazi kubwa na kazi nzuri ya uaminifu walioifanya ya kujenga ghala lenye ubora ambalo kwa macho tu unajionea kwamba hili ni ghala lenye viwango vyote vinavyotakiwa kwa mujibu wa Shirika la Viwango Zanzibar na Shirika la Viwango Tanzania Bara.